Wataalamu wa mambo wanasema kwamba hata kumwacha yule unayempenda sana aende kwa anayempenda ni mapenzi pia. So ukakaa unamng'ang'ania mtu, unaona mambo hayaendi vile mnavyopanga yaende, wewe umekazana unang'ang'ania. Hapana, mwache aende kule anakopenda na wewe ubaki huko. Hayo pia yanaitwa mapenzi. Anyways, kilichonileta bana, Brown Mauzo na Vera Sidika, hawa ni masuperstar kutoka nchini 254 Kenya. Wao wameamua tu kila mtu achukue njia yake, japokuwa wana watoto wawili kwenye uhusiano lao walifanikiwa kupata watoto wawili, Asia Brown pamoja na Ice Brown. Hii ni taarifa ambayo ameitoa Brown Mauzo kwamba kwa amani iliyotawala kabisa ya wazi kabisa, wameamua kila mtu achukue njia yake. Lakini watashare, wataendelea kufurahia zile moments zote ambazo walizicreate kwa pamoja, ikiwa ni pamoja na watoto, lakini wameshindwa kuendelea kuwa pamoja na wanataka watu waelewe hilo swala, lakini pia waheshimu privacy zao, yani yale mambo yao ya faragha ambayo wanataka waweke mambo yao kwa siri, yani hawataki kuweka mambo waziwazi. So msiwa question sana kwa sababu wameamua kufanya hivyo au wameamua kuchukua maamuzi yao. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story na kwenye posti za kawaida, Brown Mauzo 254 yeye ameandika ujumbe kidogo hapa. Ujumbe ni mrefu actually, lakini ndo ujumbe hivyo hivyo, hata nikisema kidogo ndo ujumbe aliotuandikia. Anasema, "Dear friends and supporters, I want to take a moment to share some personal news. After much consideration, Vera Sidika and I have decided to part ways. Our journey together has been filled with unforgettable moments, but we have reached a point where it's the best, anasema it's the best for both of us and our babies, Asia Brown and Ice Brown, to move forward separately." Anasema, "We want to thank you all of your unwavering love and support throughout our relationship. Your encouragements," anasema "your encouragement has meant the world to us. As we embark on this new chapter, we kindly ask for your understanding and respect for our privacy during this time." Anasema through our path, our paths may diverge. We will always cherish the memories we have created together. We both remain grateful for the lessons learned and the growth we have experienced. Our focus now is on hearing and embracing the future with open hearts. Thank you once again for being a part of our journey. Anasema kwamba jamani, pamoja na yote ambayo tumeyapitia, tunaomba muheshimu mambo yetu private, yani mtupe tu huo muda wa kupona haya tunayoyapitia, lakini tunaomba muheshimu, lakini pia muelewe hiki ambacho tunakitaka, kwamba tunataka privacy yetu. Lakini ndio hivyo, anasema yeye na Vera Sidika wamedecide kuachana, yani kila mtu apite njia yake, lakini wataendelea kufurahia zile moments zote ambazo wali create pamoja na kule kukua ambako walikuwa pamoja, unajua zile, lakini pia watoto wao kama baraka hivyo. Hajaweka wazi moja kwa moja ni nini shida ambayo imetokea, lakini ndo kama hivyo anasisitiza kwamba tuwape nafasi na wao waishi maisha yao in private way. Tusije tukaanza kujudge sana. Sasa tuwaelewe, lakini pia tuwape nafasi ya usiri wa mambo yao. Una lolote, just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.